Lakini pia tutasafirisha bidhaa kutoka hapa kwenda nje ya nchi. Sisi tutapata ushuru wetu hapa, tutapata gharama za usafirishaji, lakini pia tutakompiti na nchi nyingine ambazo zina bandari kama ya kwetu na ambazo zinategemea soko hilo la hizo nchi. Tuna landlocked countries hapa katikati, tuna Rwanda, Burundi, Kongo pamoja na Zambia na Malawi. Hizi nchi sisi tukitengeneza mifumo mizuri ya uchukuzi, maana yake tunafungua uhakika wa nini? Wa biashara na nchi hizo, au tunafungua, tunakuza uhakika huo. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwamba sasa sisi Watanzania tukae mkao wa kula. Nilichokiona pale kwenye hii stand kwenye hii station ya Morogoro, sasa hivi tukae mkao wa kula. Na ndugu zangu wa Pogolo na Waluguru, maana yake anatoka na mashelisheli kule mlimani, amebeba kichwani na maboga, anaenda moja kwa moja pale. Sasa wakae mkao wa kuanza kwenda kisasa. Sio unabeba viazi vitamu unaenda kule kwenye zile nguzo za nyaya kwenda kuegemea, kwenda kuweka pale chini ya nguzo ili uuze. Ni lazima sasa tuendeshe biashara au matumizi ya miundombinu hii kisasa na kwa hadhi inayostahili kupewa mradi wetu.